Akizungumza katika ziara ya kikazi wakati akitembelea Tume ya Utumishi wa Walimu jijini Dodoma, Katibu Mkuu TAMISEMI Riziki Shekimweli anasema hatua hiyo ya watu wasio waaminifu imejiri baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan hivi karibuni kutangaza ajira ya watumishi 60,000.
Tutatoa ajira hizi kwa kutumia vigezo ambavyo vitatoka kwenye tangazo ambalo tutalitoa. Hakuna mtu atakayependelewa na hatutaangalia huyu ametoka wapi. Hizi ni ajira za Watanzania wote. Tutakachoangalia ni kuhakikisha tu kwamba vile vigezo ambavyo tutavitoa kwenye tangazo mtu amekidhi,
Pia Katibu Shekimweli akatoa angalizo kwa jamii itakayojihusisha na utapeli.
kwamba wao watatoa fedha alafu zile fedha zitaletwa huku sisi tuliko ili wapewe ajira. Sasa niombe kusema wazi kwamba jambo hili halipo, na kama kuna mtumishi mwenzetu ambaye anajiingiza kwenye jambo hilo, pale ambapo tutatambua na kufahamu kwamba amehusika kwenye jambo hilo, na yeye nadhani wakati wake wa kazi unaweza kuwa umeshakwisha.
Pamoja na hayo, Katibu Mkuu Shekimweli anagusia nidhamu kwa Tume ya Utumishi wa Walimu pindi itakapofikia kutangazwa kwa ajira hiyo.
Mashauri yale ambayo yanafika kwetu tuyafanye maamuzi yale kwa kutumia sheria, taratibu na kanuni. Tusiwe na influence yoyote ya mahali popote kwamba sisi tumefanya hivi kwa sababu huyu tunamfahamu, huyu ameletwa na katibu mkuu Profesa Shemdoe, huyu ameletwa na naibu katibu mkuu Mweli. Hilo lisiwepo.
Ofisi ya Rais TAMISEMI bado inashughulikia vibali vya kuingiza ajira mpya. Twaha Kivale, Star TV, Dodoma.